Hiki ni Simba Day. Simba Day iko pale pale. Kuna mambo mazito sana tumeyaandaa, lakini nilikuwa naomba tufanye siku maalum ya press conference ya Simba Day, hususan timu gani tunacheza nayo kwenye Simba Day na matukio mengine mengi ambayo hajawahi kutokea katika miaka yote. Ikumbuke kwamba huu ni mwaka wa 10 wa Simba Day. Huu ni mwaka wa 10 wa Simba Day, mwaka wa mafanikio. Kwa hiyo mwaka huu tunakuja kivingine kabisa. Miaka 10 tamasha hili limezidi kukua mpaka nje ya nchi, viewers ni wengi sana. Kwa hiyo mwaka huu tunafanya kitu tofauti kabisa na miaka mingine. Matukio yatakuwa mwaka huu ni matukio ambayo kwa kweli kila mtu ataweza kufurahia. Sasa la mwisho kabisa, ingawa sio la mwisho kwa umuhimu, naomba nilizungumze na kila mtu asitege masikio na kila mtu asikilize. Hapa karibuni tumekuwa na taarifa mbalimbali sana kuhusu aliyekuwa mdhamini wetu wa Simba, Mzee Hamisi Kilomoni. Mzee Hamisi Kilomoni ambaye sio mdhamini wa Simba tena, amezunguka kwenye vyombo mbalimbali vya habari akijinasibu kwamba yeye bado ni mdhamini wa Simba na anaongea kama mwenyekiti wa baraza la wadhamini wa Simba. Sasa alikotupeleka sisi tulikuwa hatutaki kwenda, lakini kwa sababu Simba ni taasisi, unavyozidi kuongea mambo ambayo ni tofauti na taasisi, na kilichoumiza zaidi, anapewa wasaa kwenye vyombo ambavyo ni vikubwa sana vya habari. Sisi tunaona hili lazima tulizungumze na jamii nzima iweze kuelewa. Na leo nimekuja na barua, nitawapeni hizo barua kuonyesha kwamba Mzee Hamisi Kilomoni sio mdhamini tena wa Simba, na hizi ni barua ambazo zimetoka kwenye taasisi ya serikali, kwa sababu kuna watu wengine mpaka leo hawaamini, wanafikiria kwamba uongozi mzima wa Simba, bodi nzima ya Simba, wanachama wote wa Simba wanasema uongo, ila mzee yule ndiye anasema ukweli. Sasa leo mimi naomba niwape taarifa sahihi na nikiwaonyesheni kwa barua ni kwa visi gani huyu mzee sio mdhamini tena wa Simba. Barua ya kwanza ambayo nitaonyesheni ni hii barua. Hii barua tarehe 11 Oktoba ikitoka kwa anaitwa Administrator General, nafikiri ni kabidhi wa C huyu wa serikali. Barua hii nitagawieni, sina kopi za kutosha, lakini mtapiga picha muione hii barua. Imeenda kwa Simba Sports Club Dar es Salaam Registered Trustees, na hii inahusu Trustees Incorporation Act Cap 318 RE 2002, Notification of Change of Trustees, Form T14. I acknowledge receipt of the Form T14 dated 13 August 2017, ndio tulimwandikia, together with minutes of annual general meeting, pamoja na muhtasari wa kikao cha wanachama na CV kwa Kiswahili mnahitaji wasifu wa new trustees and the enclosures therein, the contents of which have been noted. Huyu anayezungumza huyu ni kabidhi wa C. The form as presented appears to be in order and the same has been placed in our records. The following are the present trustees: Abdul Wahab Abbas, Ramesh Patel, Professor Juma Athumani Kapuya, Adam Idi Mgoi. Naomba barua hizi mzichukue, mtoe, mpige pige picha siku hizi, mtoe kopi ziko tayari.
Ngoja iweke kwanza, wataanza kugombea sasa hivi.
Wataanza kugombea.
Sasa hivi subiri, tutafuata, subiri.
Haya, rudia. Hiyo ya kwanza. Hii ni barua ya tarehe 11 Oktoba 2017 kwenda kwa Simba. Sasa unakumbuka huyu mzee wetu, sisi Simba tunamheshimu sana. Tunamheshimu sana kwa sababu Simba tunaheshimu wazee. Alifungua kesi mahakama ya Kisutu. Sasa kufungua kesi mahakama ya Kisutu kule, wakili wetu walisema huyu mzee hana locus standi, hana sehemu ya kufungua kwa sababu tayari ameshafanya nini? Ameshavuliwa udhamini, sio mdhamini tena wa Simba kuanzia tarehe 11 Oktoba 2017. Kwa hiyo akifungua kesi kwa niaba ya wadhamini hana hiyo nguvu tena.
Kwa wakili wa mzee Kilomoni, au anaitwa Bini Attorneys, imesainiwa na Respicious Shengoma, wakili wake akawaandikia barua, sawa, akawaandikia barua administrator kutaka kujua hivi ni kweli huyu mzee sio trustee. Wakili wake mzee nani? Mzee Kilomoni akaandika barua kuuliza kwamba kweli huyu mzee sio trustee. Hii inaitwa search. Sasa akajibiwa na kabidhi wasi ambayo tumeattach kwa, akimwelezea kwamba sawa, nimepokea barua yako ya tarehe 1 Agosti ikiwa na contents zifuatazo, naomba nikujulishe kwamba hawa wafuatao ndio wadhamini wa Simba: Abdul Wahab Abbas, Ramesh Patel, Profesa Athmani Juma Kapuya, Adam Idi Mgoi. Unaona hii kitu? Kwa hiyo wakili wa mzee Kilomoni akajibiwa na kabidhi wasi wa serikali. Hiyo ilikuwa tarehe 8 Novemba. Baada ya kujibiwa, wakili huyu huyu akaijulisha mahakama ya Kisutu, akamwandikia hakimu mkazi wa Kisutu, attention Honorable Simba, kweli wamejiridhisha kwamba sawa, wadhamini wa Simba ni hawa waliotajwa kwenye na Administrator General. Sasa hebu pimeni sasa, pimeni katika hali hii, pimeni na vyombo vya habari ambavyo mnampa entertainment huyu mzee sio mdhamini wa Simba, na anajua sio mdhamini wa Simba, lakini anatumia nafasi hii kudanganya watu, kudanganya vyombo vya habari. Sasa leo tunawapeni hizi document, na sisi kwa sababu tunajua anafanya makusudi, tulichokifanya, kwa sababu bodi ya Simba ilikuwa haina kamati ya maadili, tulichokifanya maamuzi ya bodi ni kwamba tumewapeleka kwenye kamati ya maadili ya TFF. Sasa kamati ya maadili ya TFF itamuita, itamhoji, atajieleza na sisi tutakwenda kutoa ushahidi, kwa sababu sisi hatupendi malumbano. Tumenyamaza muda mrefu, tumevumilia muda mrefu, mpaka kwenye mkutano wa uchaguzi alikuja tukampokea, mpaka kwenye mpira anakuja tunampokea, lakini hafati taratibu na sheria za nchi. Wenye mali ni wanachama waliamua kubadilisha trustees wakamtoa, na mwanasheria wake akathibitishiwa kwamba we kweli sio mdhamini, na anajua sio mdhamini, lakini ameendelea kupita kudanganya watu kwamba yeye ni mdhamini. Kwa hiyo naomba hizi document muandike ukweli. Sasa akiongea yeye kama mtu mwingine aongee tu, lakini kwamba yeye ni mdhamini wa Simba, nafikiri ukurasa huu tumeufunga, kwa sababu haya sio maneno yangu, hizi ni barua zimetoka wapi? Kwa serikali, Administrator General. Kwa hiyo nimewaiteni hapa kuambieni jamani, hebu tuendeni vitu vya maendeleo. Kuna vyombo vikubwa sana vinalaumu maendeleo, hatupigi hatua, hatuendelei, lakini vyombo hivyo hivyo vinakumbatia vitu ambavyo havina kichwa wala miguu. Ilikuwa ni rahisi sana kufuatilia huyu mzee Simba anasema sio mdhamini, yeye anasema mdhamini. Hivi mdhamini anathibitishwa wapi? Si ni Rita? Mungeenda Rita, hata mkitaka confirm Rita, hizo barua mkienda nyewe vyombo vya habari mtazikuta kule. Sasa haya ni mambo niwaeleze kwamba kwa uthibitisho mzee wetu Hamisi Kilomoni alikoma kuwa mdhamini wa Simba Oktoba mwaka 2017, na tarehe 8 Novemba alijulishwa kupitia wakili wake aliyefungua kesi mahakama ya Kisutu kwamba yeye sio mdhamini wa Simba. Kwa hiyo kuanzia Novemba 8, 2017 Yote aliongea kwamba ni mdhamini ni kwa makusudi, kwa sababu anajua kama hali halisi kwamba yeye sio mdhamini. Na kama angekuwa na shaka anajua hilo, angeenda Rita, mbona hawa wananiambia kwamba mimi si mdhamini? Ni kweli, wangemjulisha mzee, kwa kweli wewe sio mdhamini. Lakini maadamu mahakamani alikuwa anatumia wakili yule yule, wakili yule ndiye alienda kufanya search, kwa sababu sio kama Rita ilimtafuta, wakili ndiye alienda kufanya search ili ajulishe ukweli kwamba Simba hoja wanayotoa mahakamani ni kweli. Akaambiwa ni kweli, na akamjulisha hakimu, bwana, ni kweli nimegundua huyu mzee sio nani, sio mdhamini. Na ukishakuwa sio mdhamini, kesi umefungua kama mdhamini, umekosa locus standi na huna tena cha kushtaki.